Let's review from yesterday.
Hebu tujikumbushe kuanzia jana.
Who remembers how long the whole piece of tape was?
Nani anakumbuka hichi kipande kimoja kilikuwa na ukubwa gani?
1 meter.
7.5 meter.
Oh, the tape. So this,
1 meter.
From where?
Like the whole thing, all of it.
Oh, the whole of it. Yote kabisa ilikuwa mita ngapi? 30.
Yeah. And how far apart was each hole? Each hole in the filter.
What's distance? Holes.
Yes.
Oh, ya matundu yako umbali gani? 30 cm.
Awesome. Okay, so in total, there are 100 tiny holes.
Sasa kwa ujumla tuna matundu 100 kwenye ile pipe moja nzima ikiwa nzima.
But for each specific row, there are 25.
Lakini kwenye kila kipande kimoja kuna matundu 25.
And there are two rows per bed.
Na kuna mbili kila kitalu.
One seed is planted per each hole,
Kwa hiyo mbegu moja inapandwa kwenye tundu moja,
which means that there can be 50 total.
Ikimaanisha kwamba utakuwa na mbegu 50.
But if you do companion planting,
Lakini ukiweka upandaji wa pamoja,
you can grow up to 100.
Ikiwa pamoja inakuwa ni 100.
But they can't compete for nutrition. That's what
Lakini shida ni kwamba zitakuwa zikigombaniana vile virutubisho.
So I will show you how to connect the bucket to the filter.
Kwa hiyo nitakuonyesha namna gani ya connect ndoo kwenda kwenye hizo pipe.
Okay, so we're going to first attach the tube into the hole.
Kwa hiyo tutaenda kuingiza hiyo pipe kwenye hili tundu.
From there, we're going to take our pipe.
Kwa hiyo kutoka hapa kuna hiyo pipe,
We're going to attach a connector.
Alafu tunaenda kuweka hicho kiunganishi. Jitahidi.
Si kidogo tu. Nangu loidoi.
From there, the connector will go on the end,
Kwa hiyo kutoka hapo hichi kiunganishi kitaenda kwenye hiyo pipe.
and this